Mwanzo kinaeleza vizuri.
The book of Exodus, Genesis.
Akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke,
He blessed them and he told them to increase
mkaijaze nchi
and fill the earth
na kuitiisha.
and subdue it.
Kumbe
So the earth,
nchi ina utiisho wake.
it has its own subdued.
Hapa anasema hivi, mkaijaze
It says you have to fill it
na kuitiisha.
and subdue it,
Chochote ili ukipate
that whatever you want to get,
kabla hakijawa cha kwako,
before it becomes yours,
una kazi ya kukitiisha.
you have a task to make it submissive to you, to make it subdue to you.
Kutiisha mambo
To subdue things
ni kule kuchukua nguvu juu ya hayo mambo.
is to take power over those things.
Kabla shetani hajakuua kwa magonjwa,
Before the devil kills you with diseases, he subdue you.
anakutiisha. Chochote kinachokumiliki
Whatsoever owns you,
kabla hakijakumiliki
before it makes you its own, it makes you submissive first.
kimekutiisha kwanza. Vile vyote ambavyo vimewatiisha,
All those things that have made you submissive,
unaenda kuwa na nguvu juu yao.
you are going to conquer them. You are going to be powerful over them.
Ili utembee Zanzibar na upate fedha na ufanikiwe,
For you to walk in Zanzibar and succeed and prosper,
Mungu anakuambia kaitiishe.
God is saying, go and subdue it.
Kabla sijaanza kufanya lolote miaka 12 iliyopita hapa Zanzibar,
Before I had to do anything 12 years back here in Zanzibar, I had to walk and I had to tell it.
nilitembea nikaiambia na kutiisha kwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
I had to subdue it to the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
na kutiisha kwa Mungu wa Efata,
I had to subdue it to the God of Ephphatha.
utaitika sauti yangu.
That you have to respond to my calling.
Hapo tuko watu 18.
We were only 18 by then.
Angalia leo Mungu alivyotuongeza.
Look at us now. We have increased.
Nikaliambia hili eneo na kutiisha, hautakuwa shamba tena,
I told this area, I subdue you. You'll not be a field again.
utakuwa ni madhabahu ya makimbilio.
You'll be an altar where it'll be a refuge.
Wengi watakimbilia kwako.
A lot of people take refuge here.
Namna nilivyo inena kwa utiisho, ndivyo inavyoitika,
The way I declared it, by subduing it, that is how it responds to me.
ndivyo inavyoitika.
That's how it responds to me.
Kuanzia leo, mambo yaliyokutiisha kwa muda mrefu,
From today, all the things that made you submissive for a longer time, after this service,
mara baada ya ibada hii, na watuma wote mkatiishe mambo huko duniani.
I'm sending you to go and